Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wasanii wa Tanzania, huu msiba ungetokea Kinondoni shughuli ingekuwepo, ungetokea Mbezi Beach shughuli ingekuwepo, lakini umetokea huku Chanika, mtu akipiga hesabu Chanika mara mafuta anamtumia tu message Chidi, pole la milele mpe bwana, inna lillahi. Ya nini sijakuona? Kuna muda mwingine inna lillahi na Mungu amweke mahali pema vimati kama sijakuona rafiki yangu. Hey, rafiki kwanza lazima uwepo, afu mwambie bwana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, mashallah, hata Mwenyezi Mungu anaipokea.
Kama ulishawahi kupata bahati labda kipindi cha uhai wake mama yake Chidi Benz, labda ushawahi
Ya hilo nisiongope, sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana naye, lakini ni mama yetu. Mimi mama wa Banana Zorro mama yangu mimi. Mama wa Inspector Harun mama yangu mimi, mama AY mama yangu mimi, mama wa Sogi mama yangu mimi. Kwa sababu yule mama amemzaa mtoto ambaye ametukutanisha katika maisha yetu ya kutafuta riziki. Ni mama, ni mama, narudia tena ni mama. Mama wa Chidi, msiba wa Chidi yeye atalia sana, ni mamake mzazi. Mimi nitakuja kumpoza Chidi kwamba ni mama yetu. Umeshanielewa? Mimi ni mtoto wa nje.
Kuna namna ambavyo watu wanasema kuna ubaguzi. Wasanii wa zamani ambao wamechonga barabara wanapopata matatizo, wasanii wapya kuwakimbilia na kuwa shida, tofauti na wewe jinsi ambavyo unajitoa kwenye misiba mingi, kwenye shida nyingi, kwenye raha nyingi, unaonekana kwa namna moja au nyingine bila kujali huyu ni nani na ni wakati gani. Labda neno lako ni lipi la kuwakumbusha kwamba kuna jambo la muhimu kushikana kunapotokea shida?
Ndio maana tunawakumbusha hapa wasanii wapya wana jukumu ya kuwapa heshima wasanii wa zamani.